Akikabidhi boti hizo huko katika afisi za Wizara ya Uchumi wa Buluu Wete, Mheshimiwa Shabani amesema boti hizo zimegharimu kiasi kikubwa cha fedha, huku serikali ikiamini kuwasaidia wananchi wake kujikwamua kupitia boti hizo.
Tumetengeneza boti hizi kama serikali kwa fedha nyingi sana. Boti zimemaliza, zimekuja, zimerundikwa hapa. Wahitaji ni wengi, zinapigwa na jua, zinaharibika. Kwa hiyo maelekezo yangu yalikuwa ni kuviandaa vikundi vyote ambavyo vinahitaji, na mimi mwenyewe kuja kuhakikisha nasimamia zoezi hili la ugawaji, na niliwaambia iwe utaratibu umekamilika au haujakamilika, nitakachokifanya mimi nikiwa na dhamana katika wizara hii kuhakikisha boti zote nawapa wananchi, kwa sababu ndio walengwa na ndio azma ya serikali, sio kuweka maboti hapa. Hizi ni fedha za serikali zinaenda kuharibika. Lakini kingine, mwananchi huyu ambaye tunampa hii boti, tunampa boti ambayo tayari ishapigwa na jua muda mrefu, anaingiza kwenye maji, inaharibika muda mfupi, halafu unamtaka mwananchi huyo huyo mwisho wa mwezi akuletee fedha za marejesho. Anazitoa wapi mtu mnyonge?
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walioshiriki katika hafla ya ugawaji wa boti wamesema.
Ili uchumi wetu uweze kukua, tunategemea hao wavuvi, tunategemea wajasiriamali wengine wadogo wadogo, tunategemea wakulima wa mwani. Wote hawa wanaleta pato la taifa, kwa sababu mwani unapozalishwa wanakuja kampuni mbalimbali wananunua, tunapata fedha za kigeni, lakini na wavuvi vile vile wanaingiza pato katika serikali yetu hii.
Wakishapata boti hizi wasidilei wakawa wavivu na kutozifanyia kazi zinavyotakiwa. Tuishukuru sana serikali kupitia wizara hii, ni jambo zuri sana katika maamuzi yao.
Upande wao wananchi waliopokea boti wamekuwa na haya ya kueleza.
Wananchi wenzangu kwamba sisi tumesaidiwa na serikali na sisi tutoe msaada kwa serikali. Hicho tulichotakiwa tutoe, basi tukitoe, turudishe ili na wenzetu wafaidike.
Cha sisi wananchi kwa ajili ya vifaa hivi vya faiba na mashine kwa ajili ya kupanda mwani, na tunampongeza pia Mheshimiwa Waziri kwa uamuzi wake mahiri wa kuweza kutugaia vifaa hivi ili tuendeleze maisha yetu sisi na familia zetu.
Kutoka Pemba ni mimi Asha Salim.